Hatimaye sasa hivi Zailisa amekuwa mke halali kabisa wa Haji Manara, na hii ni picha ya kwanza kabisa kuweza kuachiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Na siku ya jana bwana, tulikuwa tunaona kuna text zilikuwa zinazunguka zunguka, yani zimevuja kwamba leo saa 12 nadhani Zailisa ataolewa na Haji Manara. Hii ilikuwa ni wambea wanavujisha hii habari, lakini sasa hiyo habari imekuwa ya ukweli. So hongera sana Haji Manara, hongera Zailisa. Wameamua sasa kuwafunga midomo wambea, na kwa sasa hivi ukimchokoza Zailisa basi umeuchokoza moto wa Manara, kwa sababu ameshakuwa officially wife wa Haji Manara, yaani official wife wasemaji. Na ndio maana Dulla Makabila ameyatimba na kwa sasa hivi yuko polisi eh? Siku ya jana tulikuwa tunaona pia kwamba Dulla Makabila ameitwa polisi. Sawa eh? Sasa wakati Zailisa na Bugatti wanafurahia ndoa yao huku, Dulla Makabila roho inaendelea kudunda dunda huko kama kitenesi na mshike mshike wa hapa na pale baada ya kuitwa polisi kwa ajili ya mahojiano. Lakini pia Bugatti ameweza kuzungumza kitu ambacho kinaendelea baina yake yeye na Dulla Makabila, na amekataa kata kata kwamba sio yeye aliyompeleka polisi ama sio yeye aliyemshitaki, isipokuwa ni jamhuri yenyewe. Yaani polisi wameona vitu ambavyo Dulla Makabila alikuwa anavifanya mtandaoni, hatimaye wakamuita na kwenda kumhoji juu ya vile vitu ambavyo amekuwa akivizungumza kwenye mitandao ya kijamii, au sio eh? Hii ndoa bwana inaonekana kama imeenda haraka sana, yani ni kama ilivyokuwa kwa Dulla Makabila tu. Ndoa ilikuwa imechukua miezi miwili tu kufahamiana baina ya Dulla Makabila na Zailisa, mwisho wake wakaoana. Na hapa pia tunaona kwa Bugatti pamoja na Zailisa imechukua kama miezi mitatu hivi ama minne kuweza kukua karibu, kukua public, na mwisho wa siku wameoana basi ndani ya muda mfupi sana. Yote 9 10, tunawaombea sana kila laheri, na tunamwombea pia Bugatti kama alivyoomba mwenyewe kwamba tumuombee hii iwe ndoa yake ya mwisho. Jamani, asitamani mwanamke mwingine yoyote. Hayo ni maombi ya Bugatti kwa Mungu, lakini pia ameomba na sisi tumsaidie kuomba. Sasa turudi katika sakata la Dulla Makabila pamoja na Haji Manara, kwa sababu Zailisa yeye yuko zake kimya, na mkumbuke Bugatti ndio meneja wa Zailisa. Kwa hiyo mambo mengi ambayo Zailisa pengine anatakiwa kuongea, meneja wake amekuwa akiyazungumza. Yani Haji Manara so amezungumza vitu vingi sana juu ya Dulla Makabila na kesi yake huko polisi. Hapa ni Dulla Makabila pamoja na Masha wakiwa wanatoka katika kituo cha polisi, na hii ni baada ya Dulla kuitwa na akaenda kuitikia wito wake. Lakini sasa akawa ameulizwa kidogo na waandishi wa habari juu ya kitu gani ambacho kimempeleka pale polisi.
Ndio. Kwa sasa jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi linapoona kwamba kuna dalili ya uvunjifu wa amani, kama mambo yanaendelea kwenye mtandao, sawa, inabidi jeshi la polisi liingilie kati ili kuona nini kinaendelea, kufuta mambo yote, kama inaweza kutokea mambo yote maasi au chochote kibaya kinaweza kutokea, inaweza kufanya nini? Kufuta. Kwa sasa la kusema kwamba sijui nani amekuja kushtaki nani, hiyo hapana.
Mteja wako Sawa, wewe mteja wako ameitwa kwa sababu gani?
Jeshi la polisi lenyewe.
Kwa sababu taharuki, watu wanatamani kujua ana issue gani.
Issue kama mnavyofahamu kwamba kuna mambo yanaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Mnayafahamu waandishi wa habari, si ndio? Kwa hiyo ameitwa kwa sababu hayo kuhojiwa ili kutuliza hali iliyokuwa kwenye mitandao. Kuna taharuki nyingi zinaendelea, si ndio? Kila mtu ana maswali yake, kila mtu ana majibu yake, wanajijibu wenyewe.
Wajeitwa na Manara.
Ni jamhuri ya lakini jeshi la polisi ndio amepewa wito na jeshi la polisi, sio mtu mwingine, Jeshi la polisi,
Sio Manara.
Sio Manara.
Sio Manara.
Okay, kwa ni issue ya jamhuri sasa tuseme.
Tuseme iko chini ya
Sawa, na umesema taharuki hapo, kuna issue ya wimbo ambapo tunajua BASATA watahusika na mamlaka nyingine. Kwa kama wimbo ni una shida, ina maana utatakiwa kuzuiliwa, ama kama ni taharuki imetokana na vitu anavyoviposti, ina maana amezuiliwa kuendelea kuposti, ama imekaa wapi, imeishia wapi?
Nadhani nilijibu hilo. Sasa mambo mengine nadhani tu wavumilivu, kwa sababu haya mambo yako chini.
Basi sawa, mambo mengine tu wavumilivu, kwa sababu mambo tayari yameshafikishwa katika mkono wa sheria, na sheria ni msumeno ukata huku na huku, na tunasubiri kuona mwendelezo kwamba kitu gani kitakuja kuhappen eh. Sasa Haji Manara pia aliweza kupata wasaa wa kufunguka juu ya mambo haya ama hizi shutuma ambazo zimekuwa zikiendelea juu yake kutokana na huyu jamaa kushitakiwa huko polisi.
Wewe unajichubua mpaka meno.
Alafu ngoja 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 ngombe.
Subiri uone.
Ngoja ngombe. Yeye anasema mwanamke hajui kupika. Sasa kama hajui kupika unalia nini?
Unalia nini?
Ah, mimi kwani nataka kuwa mpishi alokuambia mimi nataka kuwa mpishi? Mimi na uwezo wa kuita mashefu 20 wakakaa ndani wakawa wananipikia mwingine chai, mwingine ubwabwa. Mimi sitafuti mpishi, mimi natafuta mke. Kuku wewe.
Brother, malizia hii.
Ah, ah, ah.
Brother, malizia hii. Nimeona watu wakisema kwa ukubwa wa Haji Eli Bugatti kujibizana na Dulla Makabila imekaaje? Yaani kukutakia sio level yako.
Sasa yani kabisa sio level ya sasa yeye anaiforce. Sasa unajua mimi kwa mfano sikutaka hata kujibu, lakini suala la kutafuta huruma kwamba eti mimi nimempeleka polisi, it's not true. Sijawahi, sitampeleka hata nitukanie mama yangu mzazi, simpeleki. Mwache afanye. Kwani atamchukua Zai? Mimi si hata ufanye nini, sikupeleke polisi, sikushtaki, sikufanye chochote. Wewe unatafuta kiki, endelea kutafuta kiki. Polisi hujapelekwa na Zai wala mimi. Polisi umeiona jinai kwani kwa sheria zao. Nenda karipoti, kawaambie usitaki huruma. Mimi nikupeleke polisi wa kazi gani wewe? Wa kazi gani wewe?
Haona utafuta kiki. Wewe mtu mkubwa kabisa sasa namwangalia kupeleka muda huo hana bwana, ana muda kampuni.
Inakuhusu nini? Yaani mimi nikuangalia wewe polisi. Kama nina muda mimi, nina muda na Zai na kutafuta hela.
Sasa wakati hayo yakiendelea, bwana Rushine amekuwa akirusha vidongo vijembe kweli kweli, kila wakati amekuwa akiingilia hii issue na hajaanza hapa, lakini leo ameandika tu kwamba nije nimwekee dhamana mwanangu Abdallah. Umeona hii kitu kidogo inakuwa inaleta chachu kwa wambea kutaka kujua zaidi kuna kitu gani kinaendelea baina ya Dulla pamoja na ex wa Haji Manara. Kuna huyu anakuambia kwamba kweli Manara alioa. Jamani, maneno mengine haya. Kuna wanasema kwamba wakosa kazi. Jamani, watu wametumia maneno magumu sana katika hizi comments, so acha zipite tu.
Roho baya ubinafsi, hajaumbiwa nyungu nyungu wala mtu.
Basi sawa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba wawili hawa wameshakuwa mwili mmoja, na utakapomchokoza mmoja basi vita itakuwa ni ya wote wawili. Kwa hiyo usije ukamchokoza Zai ukiwa unategemea El Bugatti atakuacha, ujue tu atakuweka katika nafasi yako. Lakini pia wameclarify kabisa kwamba katika hii kesi ya Dulla Makabila hawahusiki na chochote kabisa, isipokuwa tu Zai alipigiwa simu na kuulizwa na polisi kwamba Zai, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu kinaendelea mtandaoni, kuna video tunasikia unatishiwa zitavujishwa, ni kweli? Zai akatoa go ahead kwamba ni kweli. Kwa hiyo Dulla ambaye ndiye ambaye inasemekana ametoa hizo kauli akaitwa polisi kwa ajili ya kwenda kutoa maelezo, na hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo jeshi la polisi nchini Tanzania linafanya kazi yake vizuri sana, linaponusanusa harufu ya uvunjifu wa amani basi huwaga wanachukua tahadhari mapema sana kabla halijatokea tukio kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa hamuelewi kitu gani kinaendelea, habari ndio hiyo, ndoa imeshapita. Kongole sana kwao. Yes, hakikisha una subscribe. Bye bye.
Usha kumfumania bibi wako?
We, kwanza nikimkutana message tu mwenyewe anakiona cha moto singizi apati. Yaani kitanda za katia hata maji upande wake asilale. Ndio maana yake. We, nakuwaje kwanza? Yaani hiyo message tu. Hapo sijakamata ile namba yule.
Mie salama na mzima, sina tausemi ada.